Leo si siku ya kuzungumza, ni siku ya kutoa zawadi. Nitamkaribisha leo, alhamdulillah, tuna wanavyuoni wengi, mashehe wa Changamwe wengi, wanabiashara mbalimbali wako hapa wengi, wanasiasa usiulize tena, alhamdulillah. Kina mama ndio hapa usiseme, hapa wako wote. Hawa wote wanaweza kuzungumza, lakini inshallah tutamkaribisha mufti wetu wa Mombasa, shekhe langu, mshauri wangu, Sheikh Shaaban Abdi Musa, kwa niaba ya wanavyuoni wote. Tunaye shekhe langu Ustadh Badru yuko hapa, aje azungumze na watoto wake, wajukuu zake, na azungumze na kina mama ili tuweze kutoa nafasi. Naona moja kwa moja Sheikh Mufti na yeye amerusha mpira kwa mwalimu wangu Sheikh Badru Khamis. Namuona yuaja moja kwa moja ili atupe kalima. Tunaye Mwenye Pembe, Sheikh Mwenye Pembe, mwalimu wetu mkubwa upande wa elimu ya Kizungu hapa. Naona Wachangamwe wamefaulu kwa sababu ni mmoja katika sura kubwa ya Changamwe. Alhabib, nafasi ni yako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah. Leo tuko katika siku ya Raudha, na tunapozungumzia Raudha tumekuja kuangalia maendeleo na haraka zinazopatikana katika Madrasatul Raudha. Kwanza tuinue mikono yetu kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, jengo kama hili na mahala kama hapa pamekuwa padogo, ya Rabbi kunjue Raudha, wapatikane wafadhili, kujengwe kwa hali nzuri, ili tupate msikiti mzuri zaidi na madrasa mzuri zaidi. Ijapo madrasa nzuri na msikiti mzuri hapasaidii ikiwa hakuna utendakazi mzuri. Katika haya majengo ambayo tunaona ni madogo, lakini kwa kuwa kuna mwalimu mzuri aliotoka katika mikono ya watu wazuri, leo tunaona fakhri kwa watoto wetu kusoma katika hali nzuri. Mwenyezi Mungu ambarikie, amkunjulie katika maarifa yake, amzidishie katika elimu yake, abarikie Raudha na wazazi wa Raudha na wanafunzi wa Raudha na wote wenye kuipenda Raudha. Wazazi wapendwa, al-auladu ni'ma, watoto ni neema. Hakuna kitu kizuri kwa mwanadamu kama kuitambua neema, na mara nyingi neema ikiwa kubwa mwanadamu haitambui. Mfano mdogo, neema ni macho. Nani leo akiinuka asubuhi sema alhamdulillah, mimi naona vizuri? Neema ni kupumua. Ni nani akiinuka asubuhi sema alhamdulillah, mimi napumua vizuri? Neema ni afya. Nani uishukuru afya? Hakuna, ila ikiwa mtu ni mgonjwa ndo alhamdulillah, subhanallah, niombeni Mungu. Mbona ulipokuwa na afya umshukuru Mwenyezi Mungu kwamba alhamdulillah, mikono yangu mizima, fahamu yangu mzima. Kwa hivyo neema watu wengi hawaishukuru. Wa qalilun min ibadiya ashakur. Kwa hivyo leo tu katika hafla ya Raudha kuwaona watoto wetu wanavyosoma, hao watoto ni neema. Yatakana mtu sana ashukuru zamani anapokuwa amepata watoto. Watoto ni zina, ni pambo. Mtu anapokuwa na watoto hata jina lake badilika, babake fulani, mamake fulani, haitwi jina lake. Na anapotembea usema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameniruzuku na watoto wawili, mimi mashallah nimezaa watoto 10, mimi mashallah nimezaa watoto 20. Ijapo kina mama saa hataki kuzaa, akizaa moja wawili basi tosha. Hapana, za 20, 40 sawa. Ukisoma ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, Kuna bwana aitwa Al-Walid ibn al-Mughira. Al-Walid ibn al-Mughira, Mwenyezi Mungu alimruzuku, alikuwa na watoto 13. Watoto wale akawalea vizuri, akitembea wale watoto ni mabodyguard wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda.
Wacha kelele.
Alikuwa na watoto, akitembea katika mji wa Maka asema, nani kama mimi na watoto wanaonisikiliza, wanaonitii. Alikuwa na utajiri wa hali ya juu, akajifakhiri kwamba ana watoto. Vile vile hawa watoto kwamba ni neema, hali ya kwamba hawa watoto ni pambo, ni furaha ndani ya nyumba. Nyumba yoyote ambayo ina watoto haina raha. Leo wakati mwingine Mwenyezi Mungu akijalia watu wakioana, baada ya miaka miwili ulizana, mbona mke wangu shida iko wapi? Tayari familia waanza bana, huyu mke hatufai. Kwa sababu gani? Mbona mpaka sasa hajatuletea mtoto? Kwa hivyo watoto ni zina ndani ya nyumba na ni raha. Jumla kwamba watoto ni raha na ni neema, lakini hawa watoto ni amana na ni masuhulia. Mwenyezi Mungu amkupa watoto ili uwalee juu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amkupa watoto ili waelekeze katika sirati mustaqim. Ikiwa mama au mababa atashindwa kulea watoto, fa innaha mas'uliyatun adhima. Wallahi siku ya kiyama kutakuwa na matatizo sana, kwa sababu utasimamishwa katika mahakama ya Mwenyezi Mungu. Utaulizwa kwa nini watoto wako walikuwa walevi, kwa nini watoto wako walikuwa wahuni, kwa nini watoto wako walikuwa majambazi. Na mtoto atamwambia, ya Rabbi, mimi sikuweza kukuabudu kwa sababu mamangu hakunifundisha adabu, babangu hakunipeleka madrasa, mimi sikumjua Mola wangu. Na ndio leo tuona kwetu sisi watoto wetu masaa yao mengi hawapatikani madrasa, skuli imechukua nyakati zao. Ajabu, na hivi sasa skuli zimefungwa, sisi wazazi tumewapeleka watoto tuition, kana kwamba madrasa si kitu muhimu katika maisha yetu. Lakini tujue kwamba watoto ni amana, watoto ni masuhulia. Ukishindwa kumchukua mtoto ni neema, ukishindwa kumzingatia mtoto kwamba ni pambo, ukishindwa kumwangalia mtoto kwamba ni amana, wallahi mambo badilika. Mtoto kama ule badilika, akawa ni adui, akawa ni mbaya, akawa yoharibu pale nyumbani, akaanza kuiba nyumbani, akaiwavunja nyumbani, akaingia kwa majirani. Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwan lakum. Yule mtoto anakuwa ni adui. Vijana ambao leo watushika makabare, watukata na visu, watunyang'anya vibeti, waiba majumba yetu, watuvunjia masiku, ni wale watoto tuliowazaa wenyewe. Kwa nini wafikie hali kama ile? Kwa sababu ima hawakupata malezi mazuri, ama kama hutuba iliyotolewa hapa, alqurana usu dambaru hayati, wamepata marafiki wabaya, wamepata marafiki ambao kwamba ni majambazi. Leo watoto wetu wameharibika. Sasa hapa duniani wameharibika, mambo hayatomalizikia hapo. Mama nisikilize vizuri, baba nisikilize vizuri, mtoto wako akiwa si mwema, nenda Maka ukahiji, toa sadaka, jenga misikiti, lakini ujue kwamba utaenda motoni. Ujue kwamba utakwenda motoni. Tubia namna utakapotubia, ni sharti yule mtoto arudi mwema, amsujudie Mwenyezi Mungu. Je, akifa katika ukorofi utamwambia nini Mwenyezi Mungu? Ikiwa mtoto wako ameuawa ukasema jambazi, utamwambia nini Mungu? Inabidi lazima utubie mara mbili. Utubie toba ya makosa yako, utubie Mwenyezi Mungu akusamehe kwa sababu umeshindwa kumlea mtoto wako katika maadili mazuri. Leo ni siku ya zawadi, ni siku ya furaha. Twamuomba Mwenyezi Mungu ambarikie ustadhi wetu Muhammad Shaban.
Aibarikie Madrasatul Raudha, abarikie na wasimamizi na wazazi wa Madrasatul Raudha. Mwenyezi Mungu aibarikie wanafunzi wetu wa Madrasatul Raudha. Mwenyezi Mungu jalie kila wakati Raudha izidi kusongea mbele. Kwa haya tuliyozungumza machache, basi inshallah ni nafasi ya watoto kupata zawadi. Nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla hatujatoa zawadi, kwanza tuwatoa shukurani za dhati kwa wazazi wote waliojitolea kuwaleta wanafunzi mpaka wakaweza kufikia kufanya kazi nzuri kama hiyo. Moja kwa moja tutaanza kutoa zawadi, na kabla ya kutoa zawadi tutawakaribisha wageni wetu waweze kutabaruku na kutoa zawadi. Kwanza tunao mabwana wakubwa hapa, ndugu yangu Fauz Faraj, na kuomba uje hapa utabaruku na wewe zawadi ukishirikiana na Sheikh Mwenye Pembe pamoja na Amran Bashiri, kwa pamoja mmoja hapa mtoe shahada kwanza za watoto. Sheikh Fauz Faraj, tafadhal. Sheikh Amran Bashir, Sheikh Muhammad Mwenye Pembe, mnaomba mfike hapa mbele juu ya jukwaa zuri kama hili.
Nipoze. Endelea. Kuna wasiwasi. Utaikata na edit. Sawa. Unajua ndio mambo yangu haya. Ndio kazi yangu hii.
Ukilipanda siku ya leo inshallah basi utapata kabuli tena
Lakini nimeingia kibahati bahati. Uko Magongo eh? Uko Magongo. Uko na Madam Kombo. Uko na Madam Popo. Popo. Pia madarasa Magongo. Ndio kwanza hiyo. Ati ustadi. Rafiki yangu mkubwa sana.
Inshallah. Mufti wetu wa Mombasa, kwa heshima na taadhima tuomba tutoe shahada kwanza ndio tuingie katika zawadi. Mufti ruksa. Inshallah tutatoa shahada za ibtidai. Watakaopata shahada zao waje haraka haraka ili tuweze kukamilisha kwa mapema. Kijana wa kwanza ambaye amefasulu sadis, tuna vijana sita ambao wamefanya mtihani na ambao ni wa kwanza amefanya bidii akajitahidi akapata mumtaz ni binti za moyoni. Binti za moyoni.
Piga ya kwanza, piga pili. Piga, piga, piga. Mwombe angalia huko.
Angalia huku. Wa pili alopata Jayun Jidda ni Salma Muhammad. Salma Muhammad. Hawa wanawachukulia si wenyewe, wale wakubwa tumebidi wabakie huko huko ili wachukuliwe. Huyu anachukua ni Zura, lakini ni ya Salma Muhammad wampelekea. Na watatu ni Umar Said Umar. Umar Said Umar, njoo chukua shahada yako mwenyewe, wewe ni mwanajeshi. Na wanne ni Naima Umar Muhammad. Hawa wote wanapata shahada tulibtidai. Inshallah tuendelee na madarasa, hatufungi, na wataanza moja kwa moja mutawasit bila kupoteza wakati. Inshallah. Naima, njoo chukue zawadi yako. Huyu ni Amina anamchukulia Naima. Hawa wote ni mabanati wakubwa, haturuhusu waje hapa mbele sababu ni wakubwa. Hapa alhamdulillah tuna walimu wa kike, tuna walimu wa kiume, nidhamu tofauti. Tuna nia pia inshallah watoto wa kike wasomeshwe na walimu wa kike na watoto wa kiume wasomeshwe na walimu wa kiume. Inshallah taala wazee wetu Sheikh Mwenye Pembe tutawaruhusu mwamkwe tu salamu alaykum, kisha mrudi nafasi yenu ili muweze kukaa, tuwakaribishe wengine watabaruku kutoa zawadi. Shahada ndio kila anapata shahada basi za kufanya kazi changamoto.
Naambiwa niamkue. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini ukishakuambiwa umkue huwa takana useme jambo moja.
Nilipokuwa na swali ninakuja kuchelewa. In fact natoka Nairobi, aliponialika mimi pia nasoma, nasomea udaktari PhD. Lakini natoka chuoni ninakuja mbio, alinialika ubana. Nikija nikasikia hadithi man salaka tariqan yaltamis fiha ilman, nikakumbuka miaka karibu 60 ama 50 iliyopita ndio tulikuwa tunafundishwa. Nataka kuambia tu kitu kimoja. Katika dini watoto wana historia. Tukulia mtoto wa kwanza kukubali Uislamu ilikuwa ndani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ali bin Abi Talib. Alafu baada ya vita vya Badri, watu walipokuwa wamepigana, wale waliambiwa watajikomboa kwa kusomesha watoto. Sasa mimi sitaki historia, watoto waweza kuwazaa chungu nzima, lakini usipokuwa wale watoto usipoweka ilmu ndani yake, unketi hata afadhali mbwa ama miti. Wang'ang'ane wale watoto, uwe na watoto pale. Maulama wanasema alilmu ilmain, fardhu alaini wa fardhu alkifaya. Tunataka watoto wajue Mola wao kwa kuswali na kufunga, lakini tunataka madaktari, maloya, mainjinia. Kwa hivyo wazazi, ni wajibu wenu muwasomeshe hao watoto, na ile ilmu wanaoipata hivi sasa utotoni ndio watakaokaa nayo mpaka utuzimani. Shukrani.
Inshallah toa ruhusu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, tunatoa shukrani kwa walimu wetu na mashehe wetu. Tatu, tunatoa shukrani kwa wazazi na bidii na juhudi ya kuwasomesha watoto wenu. Nikiongezea kuhusiana na neema za Mwenyezi Mungu, wazazi watakana mkae vizuri na watoto wenu na muwafundishe namna alivyowafundisha, na kama Mwenyezi Mungu alivyosema kwenye Qur'an alipompenda Luqman alayhi salam. Luqman hakuwa mtume, bali Luqman alikuwa ni mtu ambaye anatoa nasaha kwa watoto wake na kuwafundisha namna atakavyokuwa watoto watamcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wazazi, tunawaomba wafundisheni namna Luqman alivyowafundisha watoto wao, ili watoto wapate kuwaheshimu nyinyi, wawaheshimu na wazazi wenu, na waheshimu walimu na walio marafiki ya wazazi wao. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Inshallah sasa tuendelea mbio mbio. Tutaanza na faslul khamis. Faslul khamis kwa haraka haraka, Kansela Fadhil, MCA wetu, mbunge wetu. MCA Fadhili, njoo tuwe zawadi hapa. Fadhili njoo pamoja na katibu mkuu wa baraza la maimamu Sheikh Mahmud. Katibu mkuu wa baraza la maimamu Sheikh Mahmud, njoo tuwe zawadi pamoja na kansela wetu, MCA wetu Fadhili. Kijana wa kwanza Faslul Khamis kwa haraka haraka ni Abdurrahim Mabruk, njoo uchukue zawadi yako Abdurrahim Mabruk. Wa pili jitayarishe kuja haraka haraka ni Eid Ahmad. Eid Ahmad jitayarishe na wewe. Njoo njoo. Eid Ahmad. Na wa pili, watatu ni Zainab Musa, Zainab Musa Gaitani.
Hayo kwanza.
Na watatu ni Ummi binti Musa. Ummi binti Musa, njoo uchukue zawadi yako Faslul Khamis. Ummi ni mkubwa, njoo mchukulie. Tuingie Faslul Rabi. Ikiwa umekosa hujatajwa utatajwa makani, fanya bidii na wewe. Tutawapumzisha katibu wetu na kansela. Tuwamuomba inshallah mweka hazina wa baraza la maimamu aje Khamis, njoo lete senti zote za baraza upande huu. Hapa tuna kauli Kenya Assembly Ulama pia wako hapa. Khamis Aula pamoja na mzee wangu na chuoni wetu Sheikh Ali Hassan. Sheikh Ali Hassan, twakuomba na wewe ushirikiane na mweka hazina wetu wa baraza mje mtoe zawadi ya fasulu thalith. Sheikh Ali tafadhal.
Kijana wa kwanza Suleiman Othman. Suleiman Othman, Suleiman Othman, njoo chukua zawadi yako. Faslu Rabi, Halima Hussein, Halima Hussein. Halima Hussein, chukulia.
Angalia huku. Geuka uangalie huku. Toto. Geuka uangalie huku.
Na wa pili ni Mariam Said Omar, Mariam Said Omar. Watatu ni Nasir Musa.
Angalia. Angalia.
Faslu Thalith, wataendelea hawa wazee wetu kutoa. Faslu Thalith, Suleiman Uthman, njoo chukue zawadi yako.
Angalia huku, angalia huku.
Uthman, Suleiman Uthman. Na wa pili ni Umar Abubakar. Na watatu ni Abubakar Khamis, Abubakar Khamis. Haraka haraka. Faslu thani ziko mbili. Wa kwanza katika faslu thani ni Awad Said, na wa pili ni Ramadhan Yusuf.
Angalia huku. Angalia huku.
Faslu thani mwingine alikuwa daraja ya kwanza ni Muhammad Rashid Ambe Salimu binti Khamis. Watatu ni Safina Salim. Njoni mchukue zawadi zenu. Ni Salimu Khamis, Safina Salim. Mchukulie zawadi zako. Safina. Faslul awwal, wa kwanza ni Juma Ali, na wa pili ni Ghalib Said, na watatu Jabu Muhammad.
Angalia huku.
Jabu Muhammad. Faslul awwal Juma Ali.
Juma angalia huku.
Juma Ali.
Juma. Wengine waongoje wenzao wapishane moja.
Ghalib Said.
Juma Ali.
Juma Ali ni huyu. Huyu nani?
Jabu Muhammad. Jabu Muhammad.
Juma Ali Juma Ali.
Angalia huku. Angalia huku.
Juma Ali. Juma Ali.
Angalia hapa. Angalia huku. Angalia huku.
Raudha Ba.
Jabu Muhammad. Jabu.
Raudha Ba wa kwanza ni Halima Suleiman, Amina Khamis. Halima Suleiman wa kwanza, njoo uchukue zawadi yako. Halima Suleiman. Haraka haraka magharibi.
Angalia huku.
Halima.
Amina Khamis.
Halima Suleiman.
Ambaye hayuko. Wa pili Raudha Ali Ismail Makuti.
Amina binti.
Amina Khamis. Hayuko hapa. Raudha A Saida Wet.
Ismail Makuti.
Daraja ya kwanza Raudha A Saida Wet. Hawa Raudha A na Raudha Jim zawadi zao inshallah watapata madarasa kesho watakapokuja inshallah. Tutakomea hapa na inshallah taala Waliobakia watapata zawadi zao madarasa. Tuwaomba awal mutawasit watapata zawadi zao madarasa. Kwa dhiki ya wakati, tunataka kila mmoja swali magharibi kwao. Tuwashukuru kwa kuhudhuria insha Allah taala, na Mwenyezi Mungu atawajaza kila la kheri. Tutapata dua kwa mzee wetu Mzee Ali, kisha itakuwa ni ruksa. Wanafunzi kesho wote watakuja madarasa asubuhi, kisha tutawapa ruksa. Subirini dua kwa kupitia kwa mzee wetu Mzee Ali.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وعافنا واعف عنا بفضلك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج عنا وفرج جميع المسلمين يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله.